Zaidi. Tuelekee mkoani Pwani ambako mwandishi wetu anatuarifu ya kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu itakayowavutia wawekezaji kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kuja kuwekeza kwenye sekta ya viwanda hapa nchini.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo mkoani Pwani wakati wa ziara ya kikazi aliyofanya wilayani Kibaha kukagua viwanda na maeneo ya uwekezaji. Joseph Chewale anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Pwani kukagua ujenzi wa kiwanda cha kuunganishia matrekta cha Urusi kilichopo eneo la Tamko wilayani Kibaha, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia nia ya serikali ya awamu ya tano kuendelea kuboresha miundombinu ili kuvutia uwekezaji toka ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza katika ujenzi wa viwanda. Akiwa katika kiwanda hicho ambacho kimeanza awamu ya kwanza ya uzalishaji wa matrekta 2000, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wawekezaji kwamba Tanzania ni nchi salama na serikali itaendelea kuwalinda, hivyo wasiogope kuja kuwekeza hapa nchini.
Kwamba ujaji wao nchini ni malengo ya serikali hii na ni malengo ya Mheshimiwa Rais, wasio na mashaka kuja kuwekeza Tanzania. Tanzania tuna mazingira mazuri ya kisiasa, Tanzania tuna mazingira mazuri ya uwekezaji, Tanzania tumeendelea kutoa motisha kwa wawekezaji ili waweze kufanya vizuri kwenye uwekezaji nchini Tanzania. Kwa hiyo karibuni nyote. Lakini Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya wazi kuruhusu Watanzania wenye uwezo wa kuwekeza ndani ya nchi waweze kufanya hivyo kwa uhuru mkubwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametoa fursa kwa Watanzania, tena fursa hii ni kubwa zaidi ya kushirikiana na makampuni ya nje kuja kuwekeza ndani ya nchi.
Amesema kiwanda hicho kitarahisisha upatikanaji wa matrekta kwa bei nafuu na hivyo kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kupitia vikundi vyao kumudu gharama za kununulia ama kukopa kupitia taasisi za kibenki. Mapema akimkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema licha ya jitihada kubwa za mkoa huo kujenga viwanda, bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa umeme wa uhakika, huku waziri wa viwanda na uwezeshaji Charles Mwijage akibainisha kwamba tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, jumla ya viwanda 395 vimejengwa katika maeneo mbalimbali na kati ya hivyo viwanda 84 vimejengwa katika mkoa wa Pwani.
Kutokana na ongezeko la matumizi ya umeme viwandani na majumbani katika mkoa wetu wa Pwani,
Tumejenga viwanda 393, viwanda vikubwa. Sasa ninapozungumza viwanda vidogo, watu wanadhani tumejenga viwanda vidogo tu. Hapana, mimi hawa wakubwa akina Engineer Ndikilo huwa sihangaiki nao, nahangaika na wale wa Beraani na wachache ndo nahangaika nao.
Joseph Chewale, TBC.
Shukrani.